Kwenye media za Iran wamekuwa wakitangaza kwamba wamefanikiwa kutungua F-35 karibia tatu na eti wamefanikiwa kumkamata rubani wa kike ambaye alikuwa kwenye operation ya Israeli, lakini sijaona evidence yoyote ile ambayo inathibitisha hiki kitu. Okay, najua utakuwa umeona kuna picha moja ambayo imekuwa ikipostiwa sana mtandaoni, eti wanasema hii ni F-35 ambayo imefanikiwa kutunguliwa. Ya, hiyo picha imetengenezwa na AI. Hebu cheki haya mabao ya F-35, ni kama amekaa kinyuma hivi. Hiyo sio F-35. Ni picha iliyotengenezwa na AI. Lakini pia kuna picha nyingine ambayo inaonyesha jet ya kivita ikitunguliwa huku ikiwa juu sana. Ya, hiyo nayo ni picha ya zamani sana, na hiyo sio jet ya Israeli, hiyo ni ndege ya Urusi. Na kuhusu picha ya yule rubani wa kike, ya yule ni rubani wa nchi nyingine kabisa, hata husiki na Israeli. Sasa sijui Iran wanatoa hizi picha wapi? Lakini mi naona kitu anachojaribu kufanya hapa ni kujaribu kupigana hii vita kama Pakistan walivyopigana vita yao na India. Yaani taarifa za uongo zilikuwa zimejaa sana mtandaoni. Lengo hapa ni kuaminisha watu kwamba Iran na yenyewe iko vizuri, japokuwa mashambulizi yanaendelea nchini kwake. Kama unakumbuka kipindi kile Pakistan iliweza kuingiza information nyingi sana za uongo kwenye social media na watu wakaacha kabisa kuamini kama hata India walifanikiwa kufanya yale mashambulizi yao ya kwanza. Japokuwa Iran na wenyewe wanajaribu kukopi style, lakini ya Pakistan wako vizuri sana. Kwa hiyo ni kusema kwamba sijaona evidence yoyote ile yenye mashiko ambayo inatuambia kama ni kweli Iran imefanikiwa kutungua jeti yoyote ile ya Israeli kati ya hizi jeti nyingi sana ambazo sasa hivi zinafanya operation kwenye anga lao.